Wewe mwenyewe ni shahidi. Unaweza kukuta tunasali na mtu kanisa hili, lakini nenda nyumbani kwake hana uwezo wa kusikiliza injili zinazohubiriwa kwenye TV yake. Ana chaneli zake anazozipenda. Maanake umekufa kiroho, uko hai kwa mambo ya dhambi. Ndio maana unapenda filamu, unapenda vitu vya ajabu vile. Kwa nini? Kilicho ndani ndio kinapenda. Kwa hiyo kiroho umekufa, hauko hai kiroho. Ukiona unapenda season, wewe umekufa. Hata kama unasali hapo, unapenda mafilamu, umekufa. Mniangalie sana, kumbuka na kuhubiria habari za mbingu mpya na nchi mpya. Hautaingia na season zako, zijaze sana huko kichwani, zitakupeleka jehanamu. Mimi nilichoma flash wakati na ujua tu kweli, nilichoma flash ambayo nilikuwa na uwezo nikiiweka leo inapiga wiki nzima bila kuishiwa nyimbo. Sijui GB ngapi huko, sijui GB 50. Lakini nilipoujua ukweli, kwa sababu ndani ya ile flash kulikuwa na bongo flavor, kulikuwa na reggae, kulikuwa na nyimbo zingine zikiimbwa hata sielewi wanaimba nini. Lakini kwa sababu nilikuwa wa dunia, kichwa kinatikisika tu, hata kama wanaimba upumbavu, kichwa kinafanya tu. Kumbe mapepo yaliyo ndani yangu yalikuwa yanaelewa, kwa sababu yenyewe ni ya lugha nyingi, yakawa yanaelewa. Kwa hiyo inayaburudisha. Lakini nilipoujua ukweli, niliichoma nikaisaga kabisa. Wewe umekufa, hutaki kuachilia season, hutaki kuachilia station fulani unazozipenda, hutaingia kwa sababu unachukiza. Yaani wewe mbingu zinaona ni mchukizo, ni machukizo, unachukiza. Kila wakikuangalia unachukiza. Malaika anataka kutembelea ile nyumba, unachukiza. Roho Mtakatifu anataka kuja, unachukiza. Wachukizao hawataingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnaangalia season? Nyosha tu mkono, acha kuona aibu. Wewe inua hivi, unanyosha hivi. Sasa hizo usipoziacha, nakuambia ukweli, wewe cheka. Usipoziacha hizo season zitakupeleka jehanamu. Lazima uziache, kwa sababu nyumba yetu ni utumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema, neno linasema hivi, nitakuokoa wewe na nyumba yako. Kwa hiyo nyumba yako inaokokaje? Kwa utukufu wa Mungu kujaa pale nyumbani. Manake malaika wanapotembelea nyumba yako wakute kama Mungu amekubariki kiredio kinaongea habari za ufalme wa Mungu. Mungu amekubariki kitv kinaongea habari za ufalme wa Mungu. Wanapotembelea nyumba yako wanakuta stori za kuzimu, hawawezi, wanachukia. Unawachukiza malaika. Na anasema malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wamchao. Watawekaje kituo mahala ambapo sizoni kutwa nzima? Wataweka kituo hapo? Kwa hiyo unawachukiza, wanashindwa kufanya kituo, wanashindwa kutimiza kazi yao. Mwangalie anayeangalia season, mwambie linakuelewa hilo. Muulize tu aone na aibu, linakukolea hilo. Kwa hiyo kwenye mbingu mpya sahau kama hautaziacha, kama ukibadilika. Maandiko yanasema bali ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukibadilika hata sasa, Mungu ni wa rehema sana. Maadamu bado uko hai unaishi, atakurehemia. Ukiyakaidi haya ninayokuambia, usifikiri kuna wakati utayaacha.